Ukimtumikia Mungu unapata virutubisho vya kiroho. Haleluya, haleluya, haleluya. Usibebe upumbavu wa mwingine, jinasue kwenye upumbavu. Hakikisha ya kwamba unakula chakula kinachoshuka kutoka juu mbinguni kikupe virutubisho vya kiroho. Haleluya, ili nafsi yako iendelee kushamiri. Amen. Na unapopata hicho chakula kitendee kazi. Kile cha mwilini tuambie usikitendee kazi hicho, yaani usikithamini kukipa kipaumbele cha kwanza. Toa kipaumbele chako cha kwanza kwa chakula cha rohoni. Haleluya. Chakula cha rohoni ndio utoe kipaumbele cha kwanza. Amen. Haleluya. Nafikiri kwa sababu ya kipaumbele hicho wamama watakuja kwenye WWI, ndiko kwenye chakula cha rohoni huko. Amen. Mabinti waliofikia WWI kuhudhuria nao watahudhuria huko huko. Amen. Wengine wanasema mimi ni mpaka nitakapoolewa. Wewe utaolewa na huku ukiwa na ignorance ya kuhandle mambo ya ndoa. Amen. Nani atakaye kufundisha sasa? Unakuja unaenda kuolewa uko na ignorance, hujui kuhandle mambo ya ndoa. Ile semina ya mchungaji tu sijui ya wiki moja, hiyo itakutosha kweli? Kama ni wiki moja au kama ni siku mbili tatu au siku moja wengine, itakutosha? Ndiyo maana kuna matatizo. Amen. Anza kujifunza, nenda kwa wamama. Amen. Amen. Nenda kwa wamama. Binti una miaka 18 alafu unasema sijui nini na nini. Wewe. Eti sijaolewa nitaonekana mama. Kwani mama wako unarukia unadandia mtu? Kwenda WWI hakuwezi kuondoa fashion yako. Amen. Au ile figa yako haiwezi kaondolewa na WWI. Amen. Nenda tu utajifunza mambo.